Wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hapa niko na Cox, mmoja kati ya wasanii wakali hapa Bongo Tanzania. Tunazungumza naye mawili matatu. Mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Kwanza umepoa sana mzee.
Asante sana.
Sogea kwa hivi bana kidogo. Eh? Niambie kuhusiana na kodi zako kwanza, zimegharimu kama shilingi ngapi?
Jua mimi hapa kwenye upande wa kodi wasiwasi. Unajua mimi mwenyewe ni mtu wa kodi, mimi muuza kodi. Kwa hiyo ikifika jambo lolote muda wote, mimi naanua. Hajangharimu, ni vitu vya kawaida sana kwangu kuhusu kodi.
Leo Mbosso ana jambo lake na kichwa cha habari kinasema room number 3. Wewe unafafanua nini hapo ndani?
Naam sana kujua. Nimekaa jua tangu jana nafikiria room number 3 ni nini. Kwa hiyo inanipa sana hamu yani. Ndio maana nimewahi ili nishuhudie mwanzo mwisho. Nijue room number 3 kuna nini ni nini. Nataka nijue.
Ndani ya chumba namba 3 hujui kuna kitu gani?
Kuna nini nini? Hicho chumba kina nini? Kina demu, kina madawa, nataka nijue kuna nini.
Mbosso ametoka WCB na sasa anafanya mziki mwenyewe. Labda unamuona akienda kufaulu kwa kile ambacho anakwenda kukifanya au anakwenda kufeli kimuziki?
Jua mimi Mbosso ni mwanangu tangu yuko ya Moto Bendi. Nakumbuka kundi tu limetengenezwa, Fela alinistua, nilikuwa mimi nawavalisha. Kwa hiyo nilikuwa wote naona watu wanne. Wote wanajua ila Mbosso ni msanii mmoja mwenye heshima sana, ana heshima na muziki anaojua. Kwa hiyo hata alivyoenda Wasafi, kwa hiyo sasa hapa atatoboa na kule ametoboa na ametoka Wasafi, mimi naweka 100% Mbosso anaondoka. Mbosso anajua sana muziki.
Ana kitu gani cha tofauti ambacho wasanii wengine wa Bongo hapa hawana?
Na kwambia kitu kimoja tu ambacho wewe hujui. Tangu Mbosso ameanza muziki, ni nyimbo gani ngoma zake zote zote huwa zinaiti. Zote zinaiti. Ngoma gani ambayo Mbosso amewahi kutoa watu wakasema amekopi kwa fulani? Hakuna. Tushazoea sana kubongo kutoa ngoma ukawa wiki mbili tunajua amekopi sehemu fulani kwa fulani. Mbosso hajawahi copy. Anajua kuandika, anajua kuimba na tune nzuri. Mbosso anajua.
Kuna wale baadhi ya watu wanaingia kwenye comment wanakuambia labda huko alikuwa anabebwa na Yamoto Bendi kwa sababu ya ukubwa wa Said Fella, labda hapa alikuwa anabebwa na Diamond Platnumz kwa ukubwa wa lebo ya WCB, huku anapokuja labda inawezekana ikawa ndio anguko lake la kimuziki. Wewe unatamani kuwaambia nini watu wenye comment za namna hiyo?
Yaani uzuri wa Mbosso ana mashabiki wake wa Moto Bendi anao, alitoka nao, akaenda nao Wasafi. Kwa hiyo amechukua mashabiki wa Moto Bendi, amechukua mashabiki wa Wasafi. Sasa hivi sasa Mbosso anaenda kutengeneza mashabiki wake yeye kama yeye. Mbosso anajua, utaniambia siku. Yaani tutafanya interview na wewe nyingine, utaniambia. Mbosso msanii.
Na ni kitu gani ambacho unatamani kumshauri wakati huu anakwenda kujisimamia yeye mwenyewe, kwa maana solo artist ambaye anasimama kwa kila kitu mwenyewe, promotion mwenyewe, kuandika mwenyewe, kila aina ya kitu ambacho kinafanya asonge mbele, atasimama yeye kama yeye Mbosso Khan?
Aspanic. Wasanii wengi wanaendeshwa na maisha ya kupanic. Yaani akiona fulani kafanya fulani anataka naye afanye. Mbosso afanye muziki wake kama yeye. Tushamzoea Mbosso ni msanii ambaye anajua muziki, hana skendo. Wasanii wengi wanaishi, wasanii wengi wa Bongo kinachofelisha wanaishi maisha ya kuiga. Mtu ameingia kwenye muziki tu juzi, hajatoboa, anataka kuiga maisha ya Harmonize, anataka kuiga maisha ya Diamond, amposti magari manne, amposti gorofa, aspanic. Afanye muziki wake yeye kama yeye, awe real, atafika mbali sana. Ila akifeki tu, yajua kuna maisha ya kufeki. Ukishindwa kufeki, unaishia njiani, unakata tamaa. Haishi real. Mashabiki wako wamezoea Mbosso, yani mtu ambaye yuko asifeki maisha, atafika mbali sana.
Na ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwake kwa jinsi ambavyo unamuona kwenye muziki wake na maisha yake ya kawaida?
Bro, Mbosso ana heshima sana. Mbosso ni msanii mwenye heshima sana. Tangu Mbosso namjua Moto Bendi, labda kwa wengine, ila mimi Mbosso nimjua. Tangu namjua Mbosso kwa Moto hadi leo, heshima yake iko pale pale, ana heshima, hapendagi maskendo ajabu ajabu, ni mtu ambaye afa anaheshimu sana kazi yake Mbosso. Kwa sababu Mbosso shagombana naye mimi hapa tuko Mbeya hoteli, ameenda kwenye show, nilienda kugonga mlango kumbe kwa anarekodi. Nilizungumza naye, ni mtu ambaye anaheshimu sana kazi yake. Kwa atafika sana mbali yani.
Wewe uligombana na Mbosso kisha umegonga mlango wa studio.
Ilikuwa wamechukua hoteli wanafanya home studio ile. Mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwa wanangu. Baadaye nikawa nimerudi na wanangu wanataka kumsalimia. Nikagonga mlango kumbe anarekodi. Tulizinguana sana, huwezi amini.
Ugomvi uliishaje?
Mimi nilijishusha. Ni mwanangu namkubali, ana heshima. Kwa mimi mimi mkubwa kwake. Ila nilijishusha.
Bana, tusubiri muda tuende tukaangalie room number 3 kuna kitu gani. Mimi ni Gabi Mtanzania. Asante.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.